Naitwa Amina Ramadhani, ni maarufu sana Mama Yu hapa mtaani, mpika chapati, mpika supu. Nilipoamka asubuhi nilitoka nikaelekea zangu dukani. Nimeenda kununua vifaa ambavyo nije kupika. Natoka huko na vitu vyangu naingia ndani getini kwangu na inama nichukue beseni niandae vitu. Tukasikia mshindo mkubwa kiasi kwamba mpaka nikahisi ile geti langu kama linainuliwa hivi. Baada ya kutoka hapo nikasikia binti anapiga kelele, tusaidieni, tusaidieni. Itabidi mimi nitoke. Nilivyotoka mbio nikakimbia kule binti alipo. Nikakutana naye ananiambia haraka mama yu, naomba tusaidieni, niokoeni kule, nani Doto anaumia anakufa kule, Doto anakufa, anapiga makelele. Ile kusema Doto anakufa, nikanyanyuka mimi mbio nikamwacha yeye, itabidi pale akadondoka chini kama kazilai. Nikanyanyuka nakimbilia sana huku na kunda baba mmoja mkaka anatoka huku damu zinamchuruzika. Sura yote uiangalie mara mbili, yani ameharibika muda huo huo. Alivaa suruali yote imechanika chanika kiasi kwamba kabaki na nguo tu fupi hivi ya ndani. Basi anaomba na yeye, naomba mnisaidie na kufa, naomba mnisaidie na kufa. Inabidi sisi nikatoka pale, mume wangu akatoka mbio kule, akakimbilia pale, watu wote sasa wanakimbilia huku kwenye eneo la tukio. Sisi tukamkimbilia yule mbwana majeruhi pale, tukamsaidia, tukaomba pikipiki haraka, tukampakia, tukampeleka zetu hospitali.
Hospitali gani?
Hospitali ya wilaya. Alipopeleka hospitali ya wilaya na mume wangu mimi nikaelekea tena kuja huku kwenye eneo la tukio. Nilipokuja huku kwenye eneo la tukio nafika nakuta tu watu wawili hapo walishafariki hapo kwa papo. Ambapo tunakuja hapo tena tunafika, mimi nikatabidi nisogee huku, mara nyingine analia huku, mara nyingine analia huku. Mara unafika pale unamkuta mtu kashakufa, nyama zote zipo kwenye nyumba ya mtu. Yaani huo mlipuko ulivyokuwa yani umemnyang'anyisha mtu dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo tulivyokuja hapa sisi tumekuta yani ukuta wote ushadondoka, hamna kitu chochote. Ni watu ambao wako chini na washatoka kila kitu. Na washakufa hapo kwa papo. Ndio ambacho tulichokishuhudia sisi kwa muda huo.
Majeruhi unamjua?
Majeruhi hatumjui, ila tulimsaidia kutokana alipiga makelele, nisaidieni, nisaidieni, tukamsaidia. Baada ya kusikia baadaye story, kwa maana yule alikuwa amefariki hapo ni ndugu yake majeruhi. Kwa hiyo majeruhi ni ndugu yake huyo mbaba, sisi ndio tulikuwa tunamfahamu huyo mbaba aliyokufa hapa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia tumetoka kuzika. Tumetoka kuzika huyo mwingine wa pili. Mwingine tumemzika jana, leo tumeenda kumalizia huyo mwingine. Tumetoka sasa hivi hapa huko Sanzari tumetoka kumzika huyo mwingine. Majeruhi mpaka sasa hivi tulivyosikia, kwa maana mwenzangu alienda kule akaulizia akasema anaendelea tu vizuri, bado yuko hospitali.
Na ndugu zake wameshampata.
Ndugu zake washajua kwa sababu huyo mwenye huyo alokufa hapo ni ndugu yake na huyo majeruhi. Kwa maana kama kuja wamekuja wote hao watu wawili ambao kuja kumuamsha huyo baba mundani. Ehe, ije aje kufanya mazingira yake hapo apate kama pesa, kumbe matokeo yake ndo mtihani uliotokea. Ndio hivyo. Tushapoa, asanteni sana. Tumeumia sana lakini ndo kazi ya Mungu. Haina makosa.
Salama.
Tambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Ahmad Abubakari, ni naishi pale katika nyumba ile pale. Wakati jana muda mrefu huyu bwana alikesha kufanya kazi zake,
Huyu anayemiliki hapa.
huyu anayemiliki hapa. Wakati tunatoka ndani kujiandaa kutoka, tunafika pale nyumbani hapa palipo na pikipiki, tukakaa pale, kawa nazungumza na mdogo wangu ambaye alitakiwa apite hapa kwa muda huo. Bwana Doto anaendelea kufanya kazi zake, lakini ndani ya dakika 5 kilitokea kitu kizito. Tunaangalia macho hivi, hakuna tena banda, hakuna ni kila kitu kimesambaratika. Tukasema mlio huu wa aina gani huu? Kweli shoti ya umeme ifanye vile? Tukasogea mpaka pale kwenye ile nguzo. Kufika kwenye nguzo pale, tukaona mwili umekata hivi, yani umefika hapo nani. Kwa kweli tulisikitika na kuanza kurudi nyuma, tukapiga mayowe. Umma ukaanza kuja na kufika watu kama hapo, wakaangalia ile hali, kila Fika hapo kwa kweli anarudi. Kwa hiyo jana tulipata msiba mzito ambao hatukutarajia hata kidogo, na umetuumiza sana.
Poleni sana.
Asante. Tulijaribu kupiga simu polisi, polisi walifika, lakini kama kawaida ya polisi, mpaka wakishajiandaa kufika eneo la tukio, wakaangalia mazingira, wakaturudisha nyuma, wakafunga barabara hii na hatima yake kutoka makao makuu nao kufika hapa, wakafanya waliofanya ya kitaalamu, baadaye wakaruhusu kutoa mwili na kwenda kuzikwa. Kwa hiyo huyu ni kijana wetu mpendwa ambaye ni fundi aliyekuwa ni fundi mwaminifu, ni mtengezaji wa mageti, ni mtengezaji wa bodaboda hizi za kisasa. Huletewa hapa akatengeneza, akajipatia riziki yake, maisha yakaenda. Tumepoteza mtu muhimu kwetu.
Poleni sana.
Asante sana. Ni hayo ya kwangu. Lakini pia naiomba serikali iwahamasishe wananchi kwamba wasiokote vitu ambavyo vya kiholela holela ndani ya utafutaji wake. Hii ajira imesababisha majanga mengi sana. Watu wanaokota hovyo, wanaleta na hatima yake ni hii. Na jana iendekuwa kwamba ni mawili yale mabomu, sasa hivi watu wengi tungekuwa tunalia kwa sababu tuliwahi sana kufika. Hatujui mlipuko wa pili wangechukua watu wangapi. Kwa hiyo naiomba serikali iwe makini na hili, kuweza kuwaelimisha wananchi hasa wanaposikia mlipuko na hasa ndani ya uokotaji, waokotaji mali mbovu hizi kwa kweli wanasababisha mambo mengi sana ya hatari. Si hapa tu, hutokeaga sana mambo haya. Kwa hiyo tuwe na tahadhari kubwa sana. Asante mama.
Angalia yule, siangalie mimi.
Mimi naitwa Rabia wa hapa kwenye mtaa ambao umetokea matatizo jana. Mimi nilivyomuona mjukuu wangu, nilivyopata mlipuko kuangalia huku nakuta moshi, namkuta mjukuu wangu alichota maji pale, amerudi huku analia sana, tukasema kuna nini? Nikamwokoa yule mtoto, nikamlaza pale ndani na kumpa nani amani kwamba atulie. Tukaja huku tukakutana na marehemu ambaye ni mtoto wetu hapo Doto, tayari amefariki na baba mmoja hapo. Kwa hiyo ikawa huzuni kubwa sana. Yule mtoto nimempa tu panado akawa mzima mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo hii sisi hapa wote tuna huzuni mpaka sasa hivi tunaathirika. Kwa sababu mtoto wetu tulimpenda sana, amefariki. Alafu kufariki kwenyewe ameletewa kitu na mtu ambao alikuwa anafikiria labda makopokopo sijui nini aokote, labda ndani kuna kitu, kumbe ni bomu. Maskini ilivyokuja jeshi tukathibitishiwa kwamba lile nilikuwa bomu. Sisi wenyewe tulikuwa, yeye mwenyewe alikuwa juu na sisi tulikuwa tujui, tunajua labda bahati mbaya umeme tu. Walivyokuja watu wa umeme wakuta salama, mbona nyumba zilikuwa hazijaathirika. Sasa sisi tuna uchungu, jana kutwa mzima tunalia, tumemzika jana ile ile huyu hapa na leo mwingine yule pale alioleta ile mizigo tumemalizia. Kwa hiyo sisi tuna huzuni, tunatia hata huruma kwa kweli.
Bibi, huyo mjukuu wako ana umri gani na wa kike wa kiume?
Wa kike anaitwa Swaumu, alikuwa na darasa la tano. Alivyotoka bombani alikaa pale akaondoka kule. Nimempata nani mshtuko, alikuwa kule mbali na hapa.
Sawa. Mmiliki wa hili eneo unamfahamu vizuri?
Namfahamu huyu mtoto ambaye alikuwa anafanya kazi hapa, alikuwa pamoja na sisi, anaitwa Doto.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Baba alikuwa anatengeneza manani hayo hapo, yani alikuwa anatengeneza mageti mnavyojua mimi. Mama. Kwa hiyo hapana.
Na kununua maskrepa.
Masklepa sina uhakika, ila naangalia ile kazi yake alikuwa anaifanya kwa kweli. Niseme ukweli bibi mimi.
Haya, pole sana bibi.
Asante mdogo wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.